Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wetu akianza kazi ndani ya mtu huwa anaimaliza. Yeye anaanza kazi, anafika mwisho, yeye anaitwa mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Huyo ndiye aliyeanza kazi ndani yetu. Hata kama watu wengi wamesema ya kwamba hautofika kwenye zile level ambazo Mungu amekuwa akikusemesha, nimesimama hapa nakwambia, mimi najua ya kwamba yeye alianzisha kazi njema ndani mwako ataitimiza. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kuna watu ambao bado hawajamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe endelea kumwamini Mungu. Sema amen. Wataona matokeo. Unajua, ukiwa umekusanya, umekwisha kupeleka dokumenti zako zote, na kama ufuatilii zinaweza zikafika mahali zikakwama. Lakini kwa yule anayetia bidii, tia bidii, tia bidii, anafuatilia, anawahi kukamilisha nyaraka zake zote, alafu unashangaa tayari kibali cha kufanya mambo makubwa, alafu unajiuliza, mbona mimi nimeokoka muda mrefu, mbona mimi bado sijafanikiwa? Unabaki unajiuliza maswali ambayo huna majibu, kwa sababu mwenzako amechukua hatua za makusudi kuhakikisha kwamba ile kazi ambayo Bwana alianzisha ndani yake anaidhibitisha. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo siku ya leo tunakwenda kuomba kwa habari kama naweza kuona hicho kitabu cha Nehemia. Nehemia ndipo tutakapokwenda kusimamia kwenye maombi yetu. Nehemia sura ya 15. Biblia inasema, basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli, katika muda wa siku 52. Ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wote walituzunguka wakaogopa. Wachawi waliokuzunguka watakapoona ile kazi njema ambayo Bwana ameanzisha ndani yako imekamilika, watakuogopa na wewe. Sema amen. Anasema nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana walitambua kazi hiyo iliyofanywa na Mungu wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inazungumza ile kazi ya wakina Nehemia ilipokamilika ya kujenga ule ukuta, wale wakina Sanbalati na kina Tobias ambao mwanzo walikuwa wamesema kwamba ukuta unaojengwa nao watu, hata kama mbweha watapita juu ya huo ukuta utaanguka. Na ule ukuta ukaendelea kujenga. Wakati wanajenga haikuwa ni kawaida, ilikuwa ni wakati ambao si wa kawaida. Kwa sababu gani? Wakati wanajenga kuna watu wengine walikuwa wanalinda maadui wasiwavamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na wakati wakiendelea kujenga ule ukuta, kulikuwa na mapambano ambayo si ya kawaida, kama vile mimi na wewe tulivyo. Maisha yetu sio rahisi, maisha yetu sio lele mama. Kuna vita inafanyika katika ulimwengu wa roho. Unaweza kuona mambo ni kama vile yanaenda, lakini mwisho wake ghafla unashangaa hakuna kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ya vita. Haleluya. Lakini Biblia inasema kwamba walipoona ule ukuta umekamilika, wale makafiri wasiomjua Mungu, wasiomwamini Mungu, wakaghadhabika sana, lakini wakakata tamaa wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesimama kutangaza kwamba kama Bwana anakupa kibali kilichokamilika, utatembea mbele za maadui zako na wao watakata tamaa wenyewe ya kwamba tayari tumeshindwa, maana mtu huyo Tayari anacho kibali, na siku ya leo watu wataanza kupokea vibali vyao katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ambaye ulikuwa una taarifa ya kwamba una kibali ambacho kimekamilika, utaanza kuwa na taarifa, utaanza kufuatilia dokumenti zako na kuzijaza ili kibali chako mpaka mwezi wa 9 kiwe kimekamilika, ili wale waliofanya vita na wewe wakate tamaa wenyewe. Mizimu itakata tamaa, uchawi na ugonjwa utakata tamaa, maana Bwana